Zimbwe Junior. Imekuwa ikisemekana kwamba utambulisho wake ndani ya Yanga ni mdogo kuliko jina lake na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye miaka 10 zaidi akichezea pale Simba. Sasa Ali Shabani Kamwe anazungumziaje kuhusiana na utambulisho huo? Umemalizika ama bado unaendelea, Kamwe?
Mohamed Hussein alitumia casual, zile ni casual. Tukitaka kusafiri, tukitaka kupumzika mahala, tuna seti safari hii kama 20 hivi za kubadilika badilika. Na pale picha za Mohamed tumepost tatu tu, ana ile ya njano, kijani na nyeusi. Kuna nyingi zipo ambazo tutaendelea kuzipost.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na utambulisho, na swali lilikuwa jezi aliyoivaa, kwamba kwa nini Zimbwe hajatambulishwa na jezi ya uwanjani, ametambulishwa na jezi kasho. Anaelezea Ali Kamwe kwamba ya kutokea mtoko. Hii imekaaje Mnolela?
Nafikiri kila timu ina strategy zake, ina mipango yake. Ali ameelezea vizuri tu. Huo ni mpango wa timu, na kama unavyojua Yanga jezi official za kutumia msimu unaokuja bado hawajazitoa. Kwa hiyo wao wameona kwamba kwa sasa na kama ulivyomsikia kwamba bado utambulisho wake utaendelea, umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa wameona wamtambulishe na jezi zile, baadaye kama zikishatoka jezi official za msimu ujao wanaweza wakampa tena, lakini mi sioni kama kuna shida yoyote kwa sababu hata upande wa pili umeona wachezaji ambao wanawatambulisha nao wanawatambulisha na jezi ambazo zimesemekana za mazoezi.
Za mazoezi.
Kwa hiyo huo ni utaratibu, kwa sababu sio mbaya wala sio lazima mchezaji lazima tambulisho na jezi ambayo inakuwa official.
Okay. Lakini kwa namna tu alivyotambulishwa na kupokelewa, macho yako ya nyama yameona Mohamed Zimbwe Junior le captain ametendewa haki kwenye utambulisho wake hadi sasa alivyotambulishwa ndani ya Young Africans.
Maziku, utambulisho ni utambulisho, sema haijawa kubwa hivyo kama watu walivyofikiri. Unajua watu
Wewe ulifikiriaje? Acha kuzungumzia watu. Wewe ulifikiria itakuwa kubwa, ulifikiria itakuwa level hii hii?
Mimi sikufikiri kama itakuwa level hii. Mimi nilijua na moto utawaka patalipuka hapa, lakini imekuwa kawaida. Mimi nafikiri ilikuwa timing mbaya ya siku ambao walichagua ya kumtambulisha, kwa sababu kama unakumbuka ile siku ambayo wamemtambulisha Mohamed Hussein, afu ilikuwa mapema, kama unakumbuka ile siku ni Jumatano, siku ambayo na sisi tulikuwa kama taifa tuna mechi ya CHAN kama unakumbuka, ndo na Mauritania. Sasa nafikiri mambo yaliingiliana kwa sababu ule mchana ndo watu wapo katika heka za kwenda viwanjani kuhamasishana na nini kufikiria mechi. Usiku utaposema labda saa hizi watu wakae sasa waanze kufuatilia, ndo timu imeshashinda hapo tena kuna furaha na ndelemo tena. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri timing kwangu mimi nitabaki na timing, kwa sababu siku ile ambao wamemtambulisha ndo siku ambayo ilikuwa ni national team tu, kwa sababu umeona hata mechi ilivyoisha ya timu ya taifa kila mtu anaongelea timu tu bwana.
Yanga walikosea kwenye timing. Watu tuna habari na timu ya taifa, yani sisi ni national team.
Sasa unajua mechi ilivyo
Kwa kumbe unasema Yanga wangesubiri michuano ya CHAN pengine iishe ndo amtambulishe Zimbwe.
au siku kwa mfano angeposti Jumanne au angeposti Alhamisi, umeelewa, au hata leo, umeelewa. Sasa kwa nini mimi nakwambia hivyo? Kwa sababu umeona mechi ilivyoisha sasa, haikuwa tena basi mechi imeisha tuende sasa kwenye issue ya Mohamed Hussein. Mechi imeisha, stori zote ilikuwa usiku ule ni goli la Shomari Kapombe kama unakumbuka. Yani baada ya game ilikuwa
Hivi kwani Shomari alitambulishwa, I mean Mohamed Zimbwe alitambulishwa ndo usiku wake ndo Shomari akafunga? Sio kwamba alitambulishwa siku ambayo yeye mwenyewe alifunga Shabalala.
utambulisho wa Mohamed. No. No, ile Tshabalala sijuzi Jumatano. Tshabalala yule kafunga Jumamosi ujue. Mohamed Hussein katambulishwa siku ambayo sisi tunacheza mechi tena, utambulisho wake ulianza kama sio saa 5 saa 6 hivi mchana. Tena hadi mimi nakumbuka yani ningekuwa kwenye kipindi nilitaka ningesema kwamba kwa nini muda huu wakati watu wana yani timing mimi niliiona tangu mwanzo, afu nilichokuwa nafikiri sasa mimi ukiacha tu hii ukubwa wa tukio labda lisingekuwa kubwa, ni anaenda kutambulishwa mchezaji wa Yanga alafu usiku wake tuna mechi.
Maana yake ule utambulisho kuna wana Simba ambao muda ule wanajisikia.
Usifike huko. Mnolela, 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 Mnolela. Mimi nataka kukuuliza, twende mbele turudi nyuma. Usajili wa Chama kwenda Simba. Okay, macho yako ya nyama alionaje? Usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga. Na wenyewe ulikuwa kwenye level standard au ulikuwa kawaida tu hivi? Usajili wake.
Ule ulitingisha.
Ule ulitikisa wa Chama.
Ule ulitikisa ule. Ule wa Chama ule kwenda Yanga, ule ulitikisa.
Wa jina langu Jonas ulitikisa.
Nani? Hata ule. Unajua Jona pia ile issue yake baadaye kashika kama kichwa cha yani usajili wa Jona na wa Chama wote yani ulitikisa, ni watu waliufuatilia.
Chinja chinja mnyama ile. Huu tu.
Huu umezimwa na siku, timing ya siku ulizimwa na Taifa Stars.
Sawa, sasa Ali Shabani Kamwe bwana, jezi zenu tumeziona za mazoezi. Lakini mimi na ndugu yangu Mnolela tuna haya kuzizungumzia, tutaki. Ama unataka?
Sije tukataja hapa nani kampuni za watu bure.
Basi. Mimi nilichokiona ni bora tukamuuliza bwana Ali Shabani Kamwe. Vipi kuhusiana na mbunifu aliyekuwepo? Huu mchoro ni wa kwake? Na alipoondoka labda aliacha huu mchoro au umekujaje kujaje? Na pengine sasa mbunifu mpya wa jezi za Yanga atatambulishwa lini? Na mkataba wa Sheria Ngowi umemalizika malizika vipi Ali Kamwe rafiki yangu?
Sheria Ngowi ni mbunifu wa klabu na alikuwa na mkataba na klabu yetu kwenye kufanya kazi. Mkataba unapofika mwisho wa kufanya kazi kati ya Sheria Ngowi na klabu yetu, watu wanajadiliana na kijana akahitaji changamoto mpya. Nataka niwe sasa free, nikahitaji changamoto nyingine, na sisi tukaona tunahitaji kupata test ladha tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano kwamba bana, mimi nimefika mwisho hapa, naomba nikapata changamoto nyingine, na sisi tukaona tutafute sasa ladha nyingine. Tukaagana. Kwa hiyo hapakuwa na purukushani, na sisi tunamtakia kila la heri Sheria Ngowi kwenye kazi zake anapoenda, na mbunifu mpya wa Yanga tutakuja kuwatambulishia ndugu zanguni. Jezi ziko tayari, unasema kupatikana mbunifu. Yaani jezi ziko tayari, zimekuja sambamba na hizi za training kit. Tukija kutambulisha jezi sasa za msimu ambazo hazijawahi kutokea ndugu zanguni, mtakuja kuona sasa kwenye upande wa ubora wa kitambaa chenyewe.
Sawa, huyo ni Ali Shabani Kamwe akizungumzia kuhusiana na jezi zao. Bwana, jezi zimetoka za Yanga zipo, licha ya kwamba mbunifu hakuna. Chambua hiyo unaitwa.
Jezi mpya zimetoka, mbunifu hakuna, maana yake kwamba
Yaani sijui tuiwekaje. Tukisema hakuna kana kwamba hakuna, lakini huenda yupo lakini hajawekwa wazi.
ndio iko ndio nitakusema. Yaani lazima kutakuwa kuna mtu mwingine ambaye amechukua jitenda.
Ambaye kabuni hizo jezi, ambaye ndo katutolea hizi tulizoziona hizi.
Ambaye tofauti tu hawajamsema. Umeelewa?
Na hata kwenye logo sijaona logo yake mimi.
Kwa hiyo unajua watengeneza jezi wengi, wabunifu wapo wengi. Yupo mtu ambaye unaweza ukampata kwa temporary, kwa bwana mkataba huu tu unanibunia jezi zangu hizi, nataka tu kwa muda huu. Umeelewa? Mtu akachukua dili akafanya, kwa sababu hata wewe Sheria Ngowi wapo watu ambao wanafanya nao kazi ambazo sio za mikataba mirefu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sifikiri kama Yanga wanaweza wakatoa jezi tu, no, lazima watakuwa wamemtafuta mtaalamu kabuni wametoa, isipokuwa tu ndo hajatangazwa bado huyo mtu ambaye kabuni jezi hizi. Kama ulivyomsikia anakuambia jezi ni nzuri, kali, tuzisubiri jezi kali, jezi nzito, ila kama zitakuwa zinaendana na zile ambazo tumeshaanza tumeziona, zile kusema kweli zilizotoka sio kali.
Yeah. Nzuri, kali, anasema kali yani kama kuna jezi kali za Yanga basi za msimuni kali.
Sasa unacheka, unataka kama maziku unataka tudanganyane danga. Sasa zile za njano sijui. Sisi kwani Yanga misimu yote Maziku anatoa jezi nzuri, si tunawasifia. Na Simba tunawaambia bwana, hizi jezi zenu sio. Safari hii mnyama jezi za mazoezi wametoa kali, jezi za Young Africa hizi za mazoezi kwa kweli wametudanganya. Nafikiri hata wenyewe wana Yanga wanajua hiki tunachosema. Sasa kama unataka ndugu yangu tuanze kufunika funika jezi sijui, hamna jezi pale za mazoezi.
Bwana
Tusubiri hizo original zitakuwaje, ila hizi za mazoezi kama ndo hizi hapana.
Mimi sikuwepo bwana.